Dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Asema si vinginevyo, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, si vinginevyo waumini wa hakika ni wale ambao Allah akitajwa nyoyo zao huingiwa na hofu, ta'dhiman lillah wa ijlalan lahu, wanaingiwa na hofu kwa sababu ya kumwadhimisha Allah. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, lakini aya zake Allah subhanahu wa ta'ala zikisomwa zinamzidishia imani. Vipi inazidi imani? Wanazuoni wa Kiislamu wanakueleza, ikiwa aya inazungumzia amri, Muislamu kuzidi kwake imani awe tayari kuipokea ile amri na kuifanyia kazi. Ikiwa ile aya inazungumzia katazo na uharamu wa kitu, imani yake kuzidi ni kuwa tayari kukiacha kile kitu ambacho amezoea kukifanya ni haramu. Lakini zadatuhum imana, imani yao huzidi pale ambapo Muislamu anapobashiriwa kwa sababu ya mema anayoyafanya, awe tayari kupokea bishara njema kutoka kwa Rabbul Alamin. Wala rabbihim yatawakkalun, lakini waliobeba imani sahihi wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu huwezi ukamkuta ameliinamia kaburi anamuomba aliyelala ndani ya kaburi, itakuwa huyu hana tawakkuli ya kweli. Muislamu wa hakika hawezi akatengeneza kijumba cha mizimu. Akipatwa na balaa anaenda kulia kwenye mizimu, akitaka kusafiri anakwenda kwenye mizimu, akitaka mambo yake yamnyokee anakwenda kuzungumza na mzimu. Muislamu wa hakika mwenye imani hafanyi hivi. Lakini Muislamu aliyobeba imani sahihi hamuombi sheitani. Kile ambacho anamiliki Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wale waumini wa hakika ni wale ambao wanasimamisha swala na yale walioruzukiwa na Allah wapo tayari kuyatoa. Kisha akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa waliotajwa hapa kwenye hizi aya ndio Waislamu waumini waliobeba imani ya kweli katika vifua vyao.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.